Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Madaktari katika kaunti ya Mombasa watapandishwa vyeo na wengine kuajiriwa katika mkataba wa kudumu. Hii ni kufuatia maafikiano kati ya wanachama wao wa KMPDU na serikali ya kaunti ya Mombasa. Katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah ametangaza kwamba mchakato huo utaanza tarehe 1 mwezi ujao wa Aprili.
We have agreed with the county that all the doctors that had not been promoted are going to be promoted. We have 105 doctors who are 15 from the common cadre, then 25 to job group, 33 to job group, 39 to job group Q, 25 to job, 33 to job group P, 17 to job group R, and 4 to job group S will be promoted by 1st of April. That is a total of 105 doctors.
Aidha, Atellah ametangaza kufutilia mbali mgomo wa madaktari katika kaunti ya Mombasa uliotazamiwa kuanzia tarehe 4 baada ya maafikiano hayo.
Based on the engagement that we've had, on the issues that we have put to the county government that were resulting into the strike that was to commence midnight of today, the strike stands suspended. We've also agreed with Governor on principle that MCAs, MPs, and any politicians have no role, have not gone to medical school. And Governor has agreed to support us that he'll protect the doctors in the hospitals from any political interferences.
Gavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir naye amesema tayari serikali yake ilikuwa imetekeleza baadhi ya maafikiano ya madaktari na kwamba itaangalia maslahi ya wafanyakazi wote wa sekta ya afya na sio madaktari pekee.
The Union of Doctors has requested that a possibility of now reviewing those people who have already started their contracts, and we've seen that they're actually doing their work. But as we do that, the county government will do it simultaneously for all other cadres. That means from the doctors to the nurses to the firemen to inspectorate and everyone else. This is something that has no budgetary implications on the county government.
Awali madaktari walitishia kugoma baada ya kaimu mkurugenzi hospitali ya Makadara Iqbal Khandwalla kusimamishwa kazi.
So the issue of the CEO we have not discussed much here because it's a matter that we had gone to court over as a union, and by the time that we were going to court, the issues that had been raised over the CEO had also been found that the CEO was not guilty for the same things, and therefore we did not have much deliberation on that particular matter.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.